بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 7 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1446, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab رحمه الله تعالى رحمة واسعة، بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. تلفكي يقول المصنف رحمه الله: قال: فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ فإذا قوله فإذا قيل لك ما الأصول، قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: الأصول جمع أصل. الأصول ni kwa wingi, moja ni asl, wa huwa ma yubna alayhi ghayruhu, kile kinachojengewa juu yake kingine, msingi. Wa min dhalika aslu aljidari wa huwa asasuhu, na kutokamana na hili ndio ule msingi wa ukuta ukaitwa aslu aljidar, ndio msingi wake, msingi wa ule ukuta unaojengwa juu yake. Wa aslu shajarati alladhi yatafarra'u minhu al-aghsan, na mizizi ya mti ambao kutokamana ile mizizi ndio uchipuka vikatoka vitagaa, baada ya lile shina kupanda vitagaa vikaonekana. Qala Allah Ta'ala: alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa. Allah subhanahu wa ta'ala akapiga mfano mzuri wa kalima la ilaha illa Allah, kalima tauhid, ndio kalima tayyiba. Kwa mfano wake ni kama mti ulio mzuri, asluha thabitun, msingi wake ni imara kabisa, wa far'uha fi samaa, na ukiangalia vitagaa vyake viko juu sana, viko juu sana, kwa sababu mti wenyewe tayari msingi wake ni imara. Na hivi ndivyo ilivyo hata da'wa inayolinganiwa katika tauhid mwanzo huwa tayari imejenga msingi ulio imara, na ndio maana utaona matunda yake, tuti ukulaha kila hini, kila wakati watoa matunda yake, watu wafaidika na da'wa kama hiyo. Mfano mzuri da'wa al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Jamaa makhurafi asubuhi nimewatajia hapo, wasema kuwa ukiwa wahabi wewe hutoombewa dua. Sisi tumtaja Muhammad Abdul Wahhab rahimu kila saa tusema rahimahullah. Hata nyinyi pia hamumsahau kila siku wahabi wahabi, mumtaja kila siku. Allah amewajalia mumtaji kila siku, watu wamkumbuke Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Nyinyi mwakumbuka mara moja kwa mwaka bwana, mpaka ifike death day. Ha? Sema sisi bwana tuwakumbuka kila mwaka, tukusanyika hivi. Kumbe kila mwaka sisi kila siku sijui mara ngapi tuwataja wanaovyuoni wetu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Tukimtaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sema rahimahullah, Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Alafu dua za watu wa tauhid sasa, zenu za watu wa shirki shirki, waabudu wa makaburi, sijui waabudu wa mizimu, sijui waabudu wa vituko gani, watu wa tiara, wakiona kitu chochote wao wana itikadi chafu. Nyie muone makhurafi, hata baadhi ya mashehe zao utaona amevaa pete kila kidole, akitembea vidole vacheza, sijui wale majini wateza teza pale, hata sielewi. Idha masha hakadha, pete zile zime mabonge ya mapete wengine ukiangalia, subhanallah, ya nini haya yote bwana, mpaka vidole vyao vizito. Al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi, da'wa yake tizama athari yake mpaka leo rahimahullah. Kama mtu hapati ibra kwa ukilingania katika tauhid ile da'wa itadumu, basi wala hatopata ibra ikiwa hatoitizama da'wa ya Imam al-Mujaddid rahimahullah. Al-Imam al-Mujaddid ukiangalia vitabu vingi alivyoviandika ni katika nini? Tauhid. Risala nyingi alizoziandika katika tauhid.
Sio kuwa alikuwa hasomeshi fiqh, anavyo vitabu vya hadith, anavyo vitabu vya fiqh. Kwani si muhifadhi shurut za sala, shurut as-sala, ile risala shurut as-sala ni Imam al-Mujaddid rahimahullah, adabu al-mashi ila as-sala, ameandika vitu vingi, lakini zaidi akawa egemea katika nini? Tauhid. Angalia da'wa yake ilivyoenea kila mahali, sababu ukishaujenga ule moyo basi umejenga ule msingi. Sasa asluha thabitun, ule msingi ukishakaa imara, wa far'uha fi samaa tu'ti ukulaha kulla hin biidhni rabbiha. Baada ya hapo ni matunda tu yatapatikana. قال الشيخ ابن عثيمين: وهذه الأصول الثلاثة يشير بها المصنف رحمه الله إلى الأصول التي يسأل عنها الإنسان في قبره. Na hii misingi mitatu aliyotaja Imam Mujaddid rahimahullah aishiria katika misingi mitatu ambayo mja ataulizwa kaburini mwake. Anapozikwa mtu ataulizwa hii misingi mitatu: man rabbuka wama dinuka wa man nabiyuka. Hivi vitu vitatu: nani Mola wako mlezi, ni ipi dini yako, ni nani mtume wako. Hivi vitu vitatu ndio utaulizwa. Nenda utakako kwenda, lakini ujue haya maswali matatu ndio utaulizwa. Na haya maswali matatu hapa duniani waweza kuyajibu haraka haraka, lakini pale ni amali yako. Allah akupe thabat, kisha amali yako ilikuwa vipi, ulikuwa waishi vipi na hivi vitu vitatu. Kwa ufupi, man rabbuka, hapa takana uishi na nini? Na tauhid katika uhai wako wa dunia. Ma dinuka, uishi katika istiqama, katika kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kisawa sawa. Na man nabiyuka, uishi katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamtanguliza juu ya kauli ya mtu yoyote yule. Basi biidhnillahi ta'ala yale majawabu yatakuwa sahali kwako. Lakini ikiwa hapa duniani wewe ulikuwa ni mpinzani mkubwa wa watu wa tauhid, wewe ni mpinzani mkubwa wa watu wanaolingania katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mpinzani mkubwa wa watu wanaofundisha dini sahihi, kuna taabu kule katika kujibu maswali. Ndio ile ha ha la adri sami'tu an-nasa yaquluna qawlan faqultu, sijui mimi nawasikia watu wasema maneno na mimi pia nikawa nasema kama wao. Hujielewi kwa sababu ulikuwa hujielewi hapa duniani, ndio ikakuletea balaa wal iyadhu billah ndani ya kaburi. فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ قال الشيخ ابن عثيمين: أورد المؤلف رحمه الله هذه المسألة بصيغة السؤال. Mwandishi rahimahullah hili suala amenileta katika njia ya kuuliza swali, katika njia ya kuuliza swali. Wadhālika min ajli an yantabiha al-insanu laha, na hii ni kwa sababu mtu atanabahi, sababu mtu akiulizwa swali atanabahi. Hata sasa hivi hapa nikianza kuuliza maswali usingizi waruka, kama kuna mtu yasinzia waruka ule usingizi washtuka, kwani kuna swali laja. Liannaha mas'alatun 'azimatun wa usulun kabira, kwa sababu haya ni mas'ala adhimu. Mtu asema usulu thalatha risala ndogo hii, wallahi na mambo makubwa sana ndani, ina misingi mikubwa. وإنما قال إن هذه هي الأصول الثلاثة، يعني وإنما قال إن هذه هي الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها، لأنها هي الأصول التي يسأل عنها المرء في قبره إذا دفن وتولى عنه أصحابه أتاه ملكان فأقعداه. Sema hapa amesema kwa hii misingi mitatu. Kwa nini amesema ni wajib? Sema ni wajib kwa mtu kuyajua. Kwa nini? Kwa sababu ndio misingi ambayo ataulizwa kaburini anapozikwa. Ni wajib juu yake kujua, sababu ndio misingi ambayo atauliziwa atakapotiwa kaburini. Na watu wake wakampa mgongo, bimaana washamzika waenda zao. Atahu malakani faaqadahu, watamjia malaika wawili watamketisha. Sasa hapo wewe tanguliza akili zako. Kuna watu tanguliza akili zao wakasema sasa atakaa vipi na sisi tumemwekea ubao tukamfukia na mchanga, atakaa vipi? Hapa ndio waja majawabu ya Sheikh Al-Fauzan, subiri ufe utaona watu wakaa vipi.
Subiri ufe. Ile siku utakufa utajua watu wakaa vipi. Utakaa hivi nzuri kabisa. Sababu wewe na mimi tuko katika maisha ya dunia bado hapo. Yale maisha ya barzakh tuamini yale tuliyoambiwa na nani? Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tuingie katika kauli yake Allah, alladhina yu'minuna bil ghaibi, tuamini ghaib. Na ndiyo msingi mkubwa wa mtu kuwa ni mu'min na kuwa mcha Mungu, hudan lilmuttaqin. Katika sifa ya kwanza alladhina yu'minuna bil ghaibi, sifa muhimu sana asifike nayo Muislamu, kuiamini ghaibu. Sasa ukitaka kutanguliza akili yako hapa katika maisha ya barzakh, wewe wataka ukifukua lile kaburi umwone mtu ankaa, yeye atakaone hivyo. Sasa ikiwa kuona hivyo ingelikuwa watu waona tu ghaibi hivi, basi hakuna haja tena kuwa ni mtihani kuwa min ghaibi, itakuwa si mtihani tena. Na ndio wale ambao wapinga adhabu al-qabr, ukiwauliza kwani hoja zenu nini, na hadith sahih na ayat za Qur'an ziko, wasema kwa sababu tukimfukua tumuona vile vile. Ah, kumbe ulikuwa atakaone ubavuni awekewa rungu. Yani yeye atakamfukua yule maiti, akifukua ona kuna jirungu kubwa liwekwa pale, hili ndio upigwa nalo, kisha one bichwa limepasuliwa pasuliwa na marungu. Sasa ikiwa waona vitu hivyo itakuwa ni ghaib tena vipi? Si ghaib tena hiyo. Sasa ni kwa shahada, ni kitu akiona na macho. Kwa hiyo tutasema ikiwa wewe haya mambo aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyaamini, subiri, subiri, wallahi si muda mrefu utakuwa katika idadi ya hawa. Kisha utajua kule ndani kwa watu kumbe waketishwa, kumbe waulizwa, hajitayarishi kwa majawabu kule ndani. Ndio mmoja katika salaf alifariki mmoja katika Mu'tazila, akaenda kumswalia. Na salaf walikuwa na shida na ahlul bid'ah, wakamwambia kuwa vipi wewe utakwenda kwenye mazishi ya mtu Mu'tazili, watu hawaendi kuwaswalia wale watu mubtadi'a. Akasema sidhani kama kuna mtu amefanya kheri leo kama mimi. Kwa nini? Sasa mimi nilikwenda kumswalia kweli, lakini mwajua alikuwa anasemaje? Kwa maana maneno akasema, alikuwa nikisema ya Rabbi inna abdaka hadha kana yunkiru adhab alqabr, huyu mja wako huyu alikuwa akitusumbua asema kuna adhab, Allahumma adhibhu, muadhibu kwenye kaburi lake mpaka ajue hiki nini. Kwa mimi nilikuwa simuombei shafaa, na muapiza tu pale aadhibiwe kule kaburini. Sababu kuna baadhi ya watu wana jur'a na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wale malaika watamketisha, fasalahu, kisha watamuuliza man rabbuka wama dinuka waman nabiyuka. Fa amma almu'minu fayaqulu rabbi Allah wa dini alislam wa nabiyyi Muhammad. Mu'min atajibu hivi, bali imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ile itminan na utulivu atakaokuwa nao mu'min mpaka atakapoulizwa ile swali atawaambia wale malaika da'uni hatta usalli rak'atayn, niwacheni mwanzo ni swali kisha nitawajibu. Yani hana shaka kuwa yeye atajibu. Wale malaika watawaambia tutakuacha, lakini mwanzo tujibu. Atajibu maswali, ajibu haya maswali vizuri kabisa. Wa amma almurtabu au almunafiq, ama yule alikuwa na shaka shaka munafiq, fayaqulu, atasema ha ha la adri sami'tu an-nas yaquluna shay'an faqultu, mimi nilikuwa nasikia watu wasema sema, na mimi pia nilikuwa nasema, hata sijui. Haijui dini yake, hakuisoma dini yake hapa duniani, wala habari nayo hana dini yake. Kwa akienda kule yuko vile vile alivyoishi hapa duniani, vile alivyoishi hapa duniani ndio atakavyokuwa pale kaburini. Kwa yeye hana ihtimam na jambo lake la dini, alafu yataka pale ndiye akajibu kwa confidence. Lazima ujishughulishe hapa duniani, dini yako ndio kitu muhimu kabisa katika maisha yako. Hakuna baadhi ya watu maskini wao waishiishi tu, watu waishi na wao wamo tu. Subhanallah, ni mtu yuishi katika maisha yake, la sala yake, la saum yake, la hija yake, la zaka yake, hasomi chochote. Sijakwambia msingi wa tauhid sasa, wala habari nao hana. Bali hawa ndio wale ukishasikia Afanywa raddi khurafi hivi, amefanya amezungumza maneno ya shirki na bid'a, utasikia wale ndio mimi nilikuwa nina rai. Ehe, rai yako nini? Mimi naona bwana nyi mashehe bwana msizungumzane bwana, ungemuita yule ukakaa naye, yaani tule pilau. Huyu mtu yapoteza umma, umma wapotea, alingania katika shirk. Wewe ungeti mimi wajua ulikuwa na rai, rai zako kaa nazo mwenyewe, hizo rai zako kaa nazo mwanzo, njoo usome, nenda kasome mwanzo. Wewe huna ihtimam na dini mpaka uona dini ikichezewa kwako kitu kidogo tu, sema hivyo, wajua kila mmoja na rai yake. Sisi tumeambiwa fastaqim kama aratta umirta, fastaqim kama umirta, simama sawa sawa kama ulivyoamrishwa, kama ulivyoamrishwa. Haya maneno wa kwanza ambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirta waman taba ma'ak. Kwa akaamrishwa asimame kama alivyoamrishwa, na huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aambiwa kwa asimame katika mstari wa sawa sawa kama alivyoamrishwa na Allah. Ama chai yako, kahawa yako, tia sukari, tia chumvi, shorak, ni shauri yako, hakuna mtu atakwambia chochote. Chai if'al ma aradta, hakuna mtu atakuuliza. Lakini hii dini fastaqim kama umirta, we huna khiari ya kuchagua unavyotaka wewe. Ati mimi nafikiria rai yangu hivi. La, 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 si rai yako wewe. Allah akwambia nini, mtume wake sallallahu alaihi wasallam akwambia nini katika dini, wewe fuata hayo. Qala rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo hawa ni wale watu wa ha la adri sami'tu an-nas yaquluna shay'an faqultuhu. Suali limekuja, idha qila laka mal usulu thalathatu allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha faqul, basi jibu ma'rifatu al-'abdi rabbahu. Jambo la kwanza kabisa ni mja kumtambua na kumjua Mola wake. Kwa kitu cha kwanza ambacho ni wajibu juu ya kila mmoja wetu ni kumtambua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo ni miongoni mwa malengo ambayo kwa ajili yake Allah ametuumba. Sababu Allah ametuumba kwa malengo mangapi? Moja, mawili? Mawili au moja? La kwanza nani atajibu? عندك هو لا لا لعبادة. الدليل أحسنت، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Kwa hivyo katika malengo makubwa ya kuumbwa ya kwanza ni ibada. Tayeb, lengo la pili katika malengo muhimu makuu ya Allah kutuumba ndipo? Tafadhali. Kumsoma na kumjua Allah. Naam, dalil fa'lam annahu la ilaha. La. Ahsant, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Limadha? Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman. Idhan khalaqa lita'lamu. Maana katika aya khalaqa lita'lamu, kwa Allah ametuumba kwa malengo makuu haya ya kumwabudu yeye, tusimshirikishe na chochote, na kumtambua yeye nani. Tumeletwa duniani kumjua Allah nani subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa wewe waondoka duniani hujamsoma Allah nani kwa majina yake na sifa zake, bimaana hujaisoma tauhid, hujaisoma aqida. Hii ni khasara wallahi, khasara kubwa sana. Qala ma'rifatu Allah takunu bi asbab. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kumtambua Allah kuna asbab za kumtambua, kuna sababu za kumtambua Allah, yani njia za kumtambua Allah. Minha an-nadharu wat-tafakkuru fi makhluqatihi azza wa jalla. Katika njia mojawapo ya kumtambua Allah ni mtu kutizama kwa jicho la kuzingatia katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna dhalika yuaddi ila ma'rifatihi, mtu akikaa chini akizingatia viumbe vya Allah itampelekea yeye kumtambua Allah. Wa ma'rifati adhimi sultanihi, na kujua ukubwa wa ufalme wake. Wa tamami qudratihi, na kujua kutimia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hikmatihi, na hikma yake. Wa rahmatihi, na rehma zake.
Qala Allah Ta'ala, awalam yanzuru fi malakuti as-samawati wal ard wama khalaqa Allahu min shay. Hii nadhar, an-nadhar katika Qur'an imekuja kwa namna tofauti tofauti. Ikija an-nadhar kisha udiya bi fi, aw lam yanzuru fi, famana maanahu at-tafakkur wat-tadabbur. Si kutizama kwa jicho la macho hivi, maana yake ni kutizama kwa jicho la kuzingatia na kufikiria. Wa idha udiya bi ila, ila rabbiha nadhira, maanahu an-nadharu alhaqiqi bi'ainayhi, ni kule kutizama haswa kwa macho yake mawili. Ikija ila, unzuru ila thamarihi idha athmara, kwa hivyo ni utizame kwa macho kile kitu, tizama. Na ikija mfano udiya bina unzuruna naqtabis min nurikum, maanahu intadhiruna, tusubirini. Kwa njia hizi tatu imekuja unzur katika Qur'an. Sasa hapa imekuja awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardh, itakuwa maana yake nini? Kufikiria na kuzingatia. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardh, je, hawaangalii kwa jicho la kuzingatia ufalme wa mbinguni au ufalme wa mbingu na ardhi? Wama khalaqa Allahu min shay, na vitu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana lau kama wangetizama kwa jicho la kuzingatia viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, basi biidhnillahi ta'ala ingelikuwa ni sababu ya wao kupata mazingatio na kumtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiziangalia mbingu na nyota, jua, mwezi na vinginevyo katika hivi viumbe adhimu, utajua kuna muumba subhanahu wa ta'ala, na muumba mwenyewe ni mkubwa aliyeumba vyote hivi. Utamtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutizama na kuzingatia. Pamoja na kuwa kuna watu waishi katika ulimwengu waona hivi vitu, lakini wakwambia nature, you know mother nature. Nyinyi mwazungumza maneno ambayo hayaingia akilini, lakini tuwaambieni hivi, hiyo mnaoita sijui nature, sijui mother nature, ulikuwa sawa sawa useme huyo ndio nani? Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba hivi vitu vyote. Lakini wajaribu kukwepa, waona kuwa kuthibitisha kuna muumba basi tutaonekana kama turudi nyuma sisi, kwa sababu sayansi si imeendelea. Kwa hiyo kwa kuwa sayansi imeendelea, lazima wewe uingie katika hali ya kupinga uwepo wa muumba. Na hili nishalizungumza sana, na nikilizungumza huwa mwacheka sana, sitaki nizungumze kwa kirefu, lakini yatosheleza kuonyesha akili za hawa watu ni ndogo sana. Kwa sababu ukiwauliza tu kuhusu asli ya hivi viumbe vilivyoumbwa ni kitu gani, hapo hapo utacheka. Waweza kuwaona wakuuliza wewe kuhusu, wewe wauliza wao kuhusu kwani asli ya binadamu nani? Wao wasema nani? Tumbiri, sio? Hapo hapo ukimuuliza, haya, tumbiri wa kwanza antoka wapi? Yule tumbiri wa kwanza yule antoka wapi? Wasema hilo swali la kijinga usituulize sisi. Asila kijinga, ni kweli tutaka kujua yule tumbiri wa kwanza antoka wapi. Nyi binadamu wa kwanza mtaka kusema antoka wapi? Sasa yule tumbiri sasa antoka wapi? Tuache kando tumbiri na binadamu, tuwawache. Na nzi. Kuna kazi sana kubwa. Nyi msijishughulishe sana na kuzungumzia asli ya binadamu nini, mkaanza kujipasua vichwa, sijui alikuwa hivi, ilikuwa vile, ilikuwa hivi. Kabla mjamaliza huko, wekeni tayari jawabu la nzi na nyuki na kunguru na simba na ndovu, zote hizi mtatuambia wanatoka wapi. Tu msije mkatufanyia wajinga mkasema ndovu alikuwa chungu zamani, hapa tutakubaliana. Au mkatuambia kuwa nzi mwanzo yule alikuwa komba mwiko, kisha ndio sijui akafanyika nini. Huu ujinga huu wanaozungumza ndio waita ilmu hii.
Subhanallah. Yani jambo ambalo mtu wa kawaida ambaye hakusoma tu yajua kuwa haiwezekani, lakini yazungumzwa na watu na mijitai mikubwa na suti na nini, akisimama waweza kumwogopa, utafikiria mtu ana akili, kumbe maskini dhaifu al-aql, mahbul, hajielewi kile anachokizungumza. Tusiende huko. Aya inayofuata, waqala azza wa jalla inma a'idhukum biwahida. Allah subhanahu wa ta'ala qul inma a'idhukum biwahida, sema mimi nakunasihini kwa jambo moja tu, hebu jaribuni kulitekeleza hili. An taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, ya kwamba msimame kwa ajili ya Allah wawili wawili, yani wawili wenye akili timamu wanaotaka haki, na mmoja mmoja mtu peke yake asema, kisha mkae chini mfikirie, mkae chini mzingatie, mtajua kuwa hii ni haki. Na ndio kuna wakati niliwahi kusema haya maneno kwa hawa makhurafi, kwa lau kama wangekaa chini mtu akafikiria tu peke yake, hebu niangalie ile video yule mzee akicheza. Saizi toka nyingine mpya nimeziona mimi nashangaa. Kila nchi wana namna fulani ya kucheza tofauti na nchi nyingine. Sasa kuna wengine wacheza michezo ya ajabu ajabu, ukiangalia sasa wewe kaa peke yako, peke yako, lillahi lillah, usiweke hawa ya nafsi yako mbele yako, lillahi, kwa ajili ya Allah. Kisha uangalie wale watu wacheza vibega tengele bege bege, wewe angalie hivi, kisha useme billah alik, Umar Khattab alikuwa hivi, Abu Bakar alikuwa hivi, na kanzu ya orange hawa wapiga piga ngoma namna hii, alafu warukaruka namna hii. Kweli hii ni dini? Kaa chini fikiria. Yani wacha niwe mkweli leo na nafsi yangu, kweli hii ni dini? Hebu tasawwar wewe masahaba ambao walikatwa na mapanga katika miili yao, waliuawa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamnusuru na dini ya Allah wainusuru kwa ajili ya Allah. Hao watu waondoke, kizazi chao chote, hata mmoja asisherehekee maulidi bwana, ikiwa walikuwa tayari kukatwa katwa na mapanga bwana, kwa ajili ya dini ya Allah, kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukikaa chini ukifikiria makini hivyo, kisha liangalie lile twari lile, kisha ufikirie Abu Huraira nshika twari bigi paka bingi paka bingi paka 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 kwa piga twari, wewe cheza huko, wewe fikiria, ingia akilini, mwacheka. Ukikaa peke yako utajicheka. Ukikaa peke yako akili yako ikiwa timamu, wallahi kaa peke yako sema mimi leo naketi lillah, jamaa utasema jamaa hii si dini, hii haiwezi kuwa dini, haiwezi kuwa dini ya Allah, dini ya kucheza cheza namna hii. Sasa kaa chini ufikirie, uzingatie. Qumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkar. Qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. وقال الله تعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Watu wenye akili ndio wanaozingatia wakiona usiku na mchana, kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wazingatia. Lakini wale wasiozingatia, pamoja na kuwa mtu aweza kujiona na akili kwenye kichwa chake, ajiona ni mwerevu, lakini bado hajakuwa katika hawa ulul albab, isipokuwa yule atakayekaa chini akazingatia kile alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, akapata ibra ndani yake. Waqala ta'ala inna fi khalqi as-samawati wal ardi ikhtilafi al-layli wan-nahar, na'am, inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahari wama khalaqa Allahu fi as-samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. وقال سبحانه وتعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Allah ametaja aya nyingi sana kuonyesha utukufu wake katika hii sehemu, katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, kutofautiana usiku na mchana, Vyombo ambavyo hupita baharini, na haswa sisi tunaoishi pwani hapa tuona vyombo vikubwa kubwa vabeba makontena hapa vikipita baharini, tuona wakiona na macho yako kile chombo kinapopita, na maji anayoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kutoka juu mawinguni, akahuisha ardhi baada ya kufa kwake na kueneza humo aina mbalimbali za wanyama katika mabadiliko ya upepo, mawingu yanayoamrishwa kupita baina ya mbingu na ardhi. Bila shaka zimo katika aya hizi, zimo aya kwa watu wanaozingatia wenye akili timamu. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ومن أسباب معرفة العبد ربه النظر في آياته الشرعية. Katika sababu za mja kumtambua Mola wake ni kutizama katika aya za Allah za kisheria, bimaana kutizama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. وهي الوحي الذي جاءت به الرسل عليهم الصلاة والسلام, na ndio wahi ambao wamekuja nao mitume wa Allah alayhim الصلاة والسلام. فينظر في هذه الآيات وما فيها من المصالح العظيمة التي لا تقوم حياة الخلق في الدنيا ولا في الآخرة إلا بها. Kuatizame katika hizi aya na maslahi yaliyoko ndani yake adhimu, ambayo maisha ya viumbe duniani na akhira hayawezi kusimama isipokuwa kwa maslaha hayo. فإذا نظر فيها وتأملها وما اشتملت عليه من العلم والحكمة, akitizama na kutaamali makini na ndani yake ile ilmu iliyoko katika hizi aya na hikma, wawajada intidhamaha wa muwafaqataha limasalih alibad, akapata namna zilivyopangika na kwa nidhamu nzuri sana, ni masalih yakawa katika nidhamu nzuri sana, yakafikiana na masalih ya waja wa Allah. Arafa bidhalika rabbahu azza wa jalla, kwa njia hiyo atamjua Mola wake Allah azza wa jalla, kama qala Allah ta'ala, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Katika alama zinazokuonyesha kuwa jambo fulani sio haki, utakuta lile jambo lina nini? Lina mgongano, la gongana sana. Na sasa hivi tuishi katika mfano hai, maulidi. Kila nchi wana njia yao ya kusherehekea maulidi. Naweza kuona watu wakaamba, angalia maulidini watu wafanya nini? Akasema hiyo si yetu bwana, hiyo si maulidi yetu hiyo. Kama juzi umeona maulidi sijui nchi gani hivi, nafikiri ya West Africa, akina mama na wanaume na wanawake, ikhtilat na nini kwenye ile maulidi, watu washerehekea maulidi bwana, na wale wanaume wanavyocheza kiuno na kujikata na nini. Sasa hii maulidi, lakini mtu huko Mombasa kumwambia ile maulidi atakwambia nini? Ile yao wale bwana. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, kwa sababu ili jambo alitoki kwa Allah. Lau kama latoka kwa Allah lingelikuwa na nidhamu yake imewekewa kisheria. Tusiende mbali tu, maulidi ikifanywa Zanzibar hapa iko tofauti na ya Mombasa, ya Mombasa iko tofauti na sijui wapi. Ha, maulidi ya kwenu mwafanya vipi? Mashekhe hao waenda pale, kwani yana nidhamu nzuri haya. Hii nidhamu ya laiti tungelikuwa tuitumia kwetu, wazungumza kama hivyo, sio? Kila mmoja na njia yake. Kwa mfano ukienda Hadhramut kule Tarim, msikitini pale watu waeka boma hivi, kisha chapigwa kitwari hivi, kisha watu waimba taarabu, kisha waingia mashekhe wacheza taarabu, wakirudi hivyo, enda mbele wakirudi nyuma hivi, kama vile kwenye zile sharh wanazozifanya kwenye maharusi ya mahadhari mile, mambo ya kijahilia yale watu wafanya ndani ya msikiti. Sasa watu wanasema jamaa ile sasa bwana msikitini wafanya vile bwana sio sawa. Si wao pia washerehekea, kila mmoja na mfumo wake. Na hii ni alama ya kutosheleza ya kukuonyesha kwa hili jambo alitoka kwa nani? Kwa Allah. Sababu kinachotokamana na Allah subhanahu wa ta'ala hakigongani. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wa minha ما يلقي الله عز وجل في قلب المؤمن من معرفة الله سبحانه وتعالى حتى كأنه يرى ربه رأي العين. قال النبي صلى الله عليه وسلم حين سأله جبريل ما الإحسان؟ قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Na pia ile ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huiweka katika moyo wa mu'min kumjua Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ni kana kwamba yumuona Mola wake kwa macho, Kama akifika daraja ya ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mimi nitasimamia hapa inshallah sababu ya wakati. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.